So Mungu ana haja sana na maisha yetu, lakini anataka tusitoke. Anajua kuna sheria nyingi. Paulo akamwambia Galatian kwamba tangia nitoke, kwa nini mlianza na roho mnamalizia kwa mwili? Ni nani alimroga? Nilipomwacha nani alimroga? Siku hizi watu wamerogwa, hata ile heshima ya mchungaji haipo. Mi sipendi kudiscuss watumishi wa Mungu. Kwanza ifike mahali wewe ni mshirika, unaanza kutaja huyu, unataja huyu, unataja, ni kama mtu wa rika. Usipende, keep the distance. No matter how close they come to you, keep distance ndio uweze kuvuna, sababu ni maandiko inasema ukikutana na mtu anapiga Wakristo, hata wewe atakupiga. Ndugu zetu Waislamu hawatoanagi nguo, lakini sisi tumejaa hiyo. Make sure katika everything, what that Bible say, Mungu anasema namna gani? Kama ni biashara, Mungu anasema namna gani? Kama ni kuishi na majirani, Mungu anasema namna gani? Paulo akaambia Timotheo, usisukume wazee. Kama mi ubariki, mi uangalia mtu kwa miaka, it doesn't matter. I have members, my members who are older than me. I respect their age. If I don't respect them at that age, I may not get to those years. Wanaweza kosa mambo mengi, lakini kwa nini Mungu amewapatia miaka 70 na wewe hujafika? Kwa nini Mungu amewapatia 80? Kwa nini Mungu amewapatia hiyo miaka? Unafikiria hii dunia Mungu anaweza weka mtu wa kukula chakula bure? There must be a reason. When God has put them in power, what does the Bible say? Even for leaders. Ndio unaona tunapata laana zingine bure. Si kila mtu amefika level ya kutukana rais. Wacha watukanane hao wako katika politics. Wewe mwenyewe hata kwenu, hata hakukupatika, hata assistant chief, auntie yako aliapply, baba yako alijaribu kuwa mzee wa kijiji, ndugu zako wamejaribu, hata hakuna mtu hivi amekuwa ana crown imepatikana katika maisha yao. Nao umeanza kutukana watu wako katika mamlaka. Mtu ashachaguliwa na watu mamilioni, wachana naye huyo mtu. Hata kama atachaguliwa gavana, mwache. Wewe jua hujafika hapo, wacha apigana wenyewe kwa wenyewe, lakini wewe usiweke maneno hayo, usiweke maneno hayo katika mzaha. Unaweza ukajiondoa kwa baraka fulani.